Prophet of Jesus Joshua. Kamanda, habari yako?
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwaminifu na kila kitu kiko sawa. Yeah.
Tuambie umetuandalia nini siku ya leo?
Leo niko hapa kwa ajili tu ya kutangaza Injili popote ambapo nilipo, ni kusema ukuu wa Kristo Yesu. Na katika kumsema Kristo Yesu, kila mtu kuna stori yake pamoja na Yesu mwenyewe. Mimi kama mtu ambaye nilikuwa mwanamuziki maarufu katika nyimbo za dunia Bujumbura, ambaye alijulikana kama Sugu J, Burundi nilikuwa najulikana vya kutosha. Mungu akanijalia neema, akanipa wokovu. Hiyo wokovu ambao nipokea katika kumpokea Kristo Yesu ukaleta mabadiliko makubwa ya maisha yangu. Baada ya kubadili maisha yangu, ukaleta mabadiliko makubwa ya vijana na mafamilia na kunifikisha sehemu ambapo ninaongoza makanisa ya watu zaidi ya maelfu ndani ya nchi yangu. Kwa hivyo kila mara naposimama sehemu kama hapa, muda huu kama hivi, pamoja na Watanzania, najisikia kwamba ni vema niwe na kile ambacho nachangia na mmoja au wawili kitamsaidia mtu kama mimi ambaye nilikuwa yatima bila matumaini, leo niko na matumaini na maisha mazuri na kuwasaidia wengine. Mtu kama mimi ambaye nilikuwa mvuta bangi, leo niko na story nyingine. Mtu kama mimi ambaye nilibadili madem sana, leo niko na story nyingine. Mtu kama mimi ambaye nimekuwa mshirikina sana, leo kuna story ziziko wazi hata kwenye platform zangu za Prophet of Jesus Joshua Joshua, watu wanapona kansa, watu wanapona na vikaratasi vipo. Kwa hivyo niko na mengi ya kumwambia mtu yanayoendana na Mungu. Hapana kama mtu mwenye anaitafuta faida nyingine kwa mwanadamu, bali anamletea huyo mwanadamu habari ambayo itampa faida ya faidike. Kwa hivyo nachokisema hapa ni nini? Mtu atasema hayo yote unasema uligeuka geukaje? Nimegeuka kwa maana Mungu amenipendelea. Mimi singeokoka. Mimi nilikuwa nawapinga walokole, na kila nilipomuona mlokole nilikuwa namuona muongo na mjinga. Na uwaga walikuwa wakisema yale mambo ya kusema lugha, nilikuwa nasema wanayasema majina ya wachezaji wa mpira, Rigobert Song, Rigobert Song. Kwa hivyo nilikuwa sikubaliani nayo. Hivyo kuokoka kwangu mimi sio kitu nimejipangia. Baadaye nikaenda South Africa. Huko South Africa nikafanya album ya videos na ambazo zipo kwenye YouTube. Mtu akiandika Sugu J Tishio aka Obama ataona video hizo. Mzee, nimefanya kipindi cha miaka 2012 hivyo zikajulikana. Lakini baadaye Mungu kwa upendo wake, siku moja katika ndoto nikatembelewa. Na hata baada ya kuota ndoto nikasema hizi ndoto za kilokole zinatoka wapi? Ila Mungu akimtaka mtu huwa anamuokoa. Mimi
Ndoto za kilokole zinatoka wapi?
nijiuliza zinatoka wapi? Kwa maana mimi nilikuwa na ndoto zangu za majini, ndoto zangu za ulimwengu wa giza, ndoto zangu za wafumu ambao nilifanya nao kazi.
Ulikuwa unaota ndoto gani?
Kwa hivyo kuona ndoto kama hizo nikasema, hizo ndoto za kilokole zinatoka wapi? Ila Mungu akiwa na shida kumuokoa mtu, nguvu za Mungu ni kubwa kuliko za mwanadamu. Nikajikuta naamka, napiga magoti, naanza kumlilia Mungu, nasema vile nimefanya vyote na viacha. Baada ya kusema hivyo sikuwa najua nifanye nini, kwa maana nyumbani kwangu Bujumbura kipindi hicho nilikuwa nimesafiri Kongo Bukavu, ambapo nilikuwa nataka kufanya show nikaokokea huko. Sasa Bujumbura nilikuwa niliacha chupa ambayo nimefanyiwa na mfumo ile mganga wa kienyeji. Chupa ilikuwa ndani mifupa ya watu. Nikaanza uoga, na sasa hivi nishapokea huyu Yesu, Bwana Yesu ambaye sijui vizuri, nitakuwaje vile ambavyo nilikuwa navyo. Nikarudi Bujumbura, cha kwanza nikaenda kuangalia kile kichupa changu nikakificha. Kisha asubuhi nikaenda kutafuta kanisa moja iko Bujumbura sehemu panaitwa Kibenga. Nilipofika hapo nikawaambia mimi nimeokoka, wakacheka kwa maana nilikuwa najulikana kisanii tu, ukiongelea picha zangu utaviona nilikuwa najulikana hivyo. Huyo mtu akanambia tukusaidie, nikamwambia nipeleke kwa kiongozi wako, maana nimejua hivi mimi natoka huko lazima nikutane na kiongozi mkubwa wa kiroho. Ila mambo ya kilokole na mambo ya kuokoka, mtu ambaye yuko na Yesu, hata mtoto mdogo wa miaka 5, nguvu sio miaka ya mtu, nguvu sio tumbo la mtu, nguvu ni katika hilo jina na kuliamini. Kwa hivyo nikakutana nao kiongozi wao, akanambia wale wale ambao walinishindikiza twende nao, tukachukua vichupa tukavichoma. Ushuhuda wangu ni mpana, sio sikumalizia, maana ni ushuhuda humo ndani uzinifu, humo ndani mambo mengi. Nashuhudia tu kidogo ili mtu asikie nimetoka wapi, hata nikimwambia kitu ajue namwambia kitu ambacho Mungu alitaka na yeye ajue. Kwa hivyo then nilipomaliza tukachoma machupa na nikaanza safari ya kuokoka. Safari ya kuokoka ilikuwa furaha kwangu, lakini ilikuwa pia masikitiko kwa mashabiki. Na hao watu walikuwa wananijua kama mwanamuziki wao. Wanaona nimeacha muziki. Kwa maswali sasa, umeacha muziki, wamoja umefeli, umeshindwa, hautaweza, au umekimbia game. Kimya, kwa maana mtu anajua nuru alipokea mwenyewe. Nikakaa hapo muda, nikaanza kuingia kanisani. Gisi miaka ilienda, nikaanza kwenda sasa kushuhudia watu kwa masomo. Mwisho wa siku leo nafanya mikutano, nadhani Bujumbura niko katika watu wanafanyaga mikutano inajaza stadium. Yeah.
Mara nyingi huwa wapo na huwa wanabeba maono haswa. Pengine labda ni maono gani ambayo uliokuwa nayo kwa ajili ya Watanzania Kwa ajili ya kuhakikisha watu wanamrejea Mungu, lakini pia vile vile wanakwenda kwenye ile nchi ya ahadi ambayo imeandikiwa ya kwamba kutakuwa kuna maziwa na asali, ambapo kila Mtanzania na kila raia lazima afike huko.
Kila mtu akiitwa yuko na maono, na kila nabii iko na wito na iko na specific mission kwa watu kadhaa. Sio mara ya kwanza nakuja hapa, nikuja hapa kabla ya uchaguzi wa hapa, nikafanya video kwenye Facebook, nikasema Tanzania mpango wa Mungu ni huyu. Mungu atawaacha hao waendelee. Kwa hivyo lindeni amani yenu kwa hali yoyote. Nimefanya hiyo video na Burundi wanajua kwamba mimi natabiri hata kwa ajili ya Tanzania. Mungu akipenda nitawapatia some videos. Nikamwambia Mungu anaacha waendelee. Kwa hivyo piganeni amani. Kwa maana cha kwanza kwa mwanadamu chochote kila kitakacho, amani yake ndio utajiri wake. Na amani ya nchi ndio utajiri wa nchi. Mengine yote ndio kila mtu anaweza kuwa na mtazamo, na mtazamo ni haki ya mtu, lakini amani ni swala ya kila mtu. Kwa maana kama nasimama hapa sahihi, kama mgeni mwingine atakuja hapa kwenu sahihi, ni kwa ajili hapa kwa amani. Kwa hivyo ukisema sasa ingine ambacho ningependa niwaambie mtu yeyote kabla ya kuambia tu wa Tanzania, watu wengi ambao wameokoka wako na tatizo kidogo. Yesu ni mkubwa sana kwenye midomo yao kuliko kwenye vichwa vyao. Na mimi nadhani hiyo inatokana na mkoloni. Mkoloni hakutufunza Yesu akipenda tumjue vema. Mkoloni aliingiza Yesu kwa njia ya kutafuta kufika. Kwa maana hakutaka mtu apanue mawazo amjue Yesu wake. Maana Yesu atapokuwa Yesu wa kanisani hawezi kufanya mambo makubwa kwa mwanadamu. Yesu anaanza kutenda na mwanadamu anapokuwa Yesu wako wewe. Na Yesu atakuwaje Yesu wako? Ni wakati wewe unatambua kwamba nimempokea. Biblia inasema kitabu cha kwanza cha Yohana sura ya 5 mstari wa 12, aliye na mwana yuko na huyo uhai. Ni uhai fulani ambao mtu anapokea, sio uhai wa kanisa kwa ujumla. Kwa hivyo ujumbe ambao ninao kwanza kwa watu ambao ni walokole, mtu atafute relation yeye na Yesu wake. Kanisani kuzuri, tujenge imani, maana Biblia iko wazi kwamba tunapojikusanya na kisi siku zinakuwa mbaya, tuwe pamoja, tukusanyike pamoja, na tunapokutana na wengine tunajengana. Lakini kwanza mtu atengeneze mawasiliano. Mtanzania akiwa ni mlokole atengeneze mawasiliano yake yeye na Yesu wake rohoni mwake. Huyo ndiye Yesu ambaye nimeona anaponya kansa. Huyo ndiye Yesu ambaye nimeona anafanya miujiza. Mtu angeangalia video zangu ataona watu wanapona. Sio kwamba niko nasema tu kama stories. Sio sifanya mikutano stadium watu wajai bila sababu. Watu wanapona kansa, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Sio kwa maana niko na nyingine nguvu. Nguvu ya kweli ni huyo Yesu, lakini huyo Yesu lazima awe kwanza mkubwa kichwani kuliko mdomoni. Mnaweza kalalamika Yesu na haiko moyoni. Kwa hivyo mlokole wa Mtanzania atengeneze mawasiliano yake na Yesu, urafiki na huyo Yesu, kumpokea Yesu ndani ya roho awe mfalme na mwokozi wake. Na pili, aache pupa kutaka kuwabadili wengine, hajabadilika. Mimi siwezi kusimama hapa nikwambie oh, acha mbadilike. Nimebadilika kwanza, kuna vitu nimeacha, nimebadilishiwa maisha pia, ndio maana niko hapa sasa hii, na nielewa. Kwa hivyo ujumbe kwa Mtanzania au unabii ambao naweza nikausema juu ya Tanzania, Tanzania ni nchi ambayo Mungu anaenda kuinua. Mungu anaenda kuinua East Africa inaenda kuinuliwa sana, lakini mikono ya Watanzania na mlokole na Mkristo wote ajue kwamba Mungu kama ameruhusu uokokee Tanzania, kwa hivyo Mungu aliipenda Tanzania before you. Mungu kama anaruhusu mimi niokokee Burundi, Mungu aliipenda Burundi. Kwa hivyo sina nachokifanya mimi kwa ajili yangu kisi faida kwa nchi yangu. Kwa hivyo mlokole akielewa hilo atajua kwamba acha nijenge nchi yangu, kama nikiongea na Mungu niombee nchi yangu, na hivi Mungu yuko na mpango wa kuendeleza nchi yangu, acha nitumikie nchi yangu pia kwa kumtumikia Mungu ili jina la Mungu wangu liinuliwe hapa. Kuna vitu visaba ambavyo Mungu akinisaidia nivikumbuke, naweza nikaambia walokole wote na mtu yeyote. Kanisa bado tuna kasoro kidogo tu, Mungu atusaidie tuipone. Dunia hii tumo ndani iko na milima misaba. Unaona hapa sahihi niko hapa. Huyu ujumbe huyu na ufikisha dunia nzima bila fujo. Kwa zamani ingelibidi soko kwa soko, sokoni okokeni. Kwa maana watu hawajui kutumia vile ambavyo Mungu aliwapatia. Mungu alitupatia milima misaba. Mlima wa kwanza ambao ni kanisa, sisi tunaita mlima Zion. Ni big mountain ambao ni Mungu mwenyewe ndio anasimama yeko na kanisa linasimama kwa huyo mlima. Kwa hivyo walokole wengi macho yao wanayabakiza kanisani tu. Kanisani ni sehemu tunafanya muda mchache kuliko muda ambao tunafanya duniani. Sasa tukiwa na nguvu nyingi kanisani bila nguvu duniani watatuona wajinga. Kuna mlima wa pili ambao unaitwa familia. Mlima wa familia ni lazima tuufanye mpana, maana familia yangu ikiwa sawa inahubiri vema. Kwa hivyo watoto wangu wakiwa sawa tayari naandaa ya kesho. Kwa hivyo huo mlima wa familia ni vema watu wajue kwamba Mungu anataka atambulike hapo. Kuna kuja mlima wa tatu ambao ni siasa. Siasa Afrika kuna kasoro. Siasa Afrika wanaikamatisha na chama, lakini Biblia Mungu alimuumba Adamu mwanasiasa. Adamu akamwambia Chunga na hapa cultivate, patengeneze na upachunge. Kwa hivyo ni jukumu la kila Mtanzania kutafuta maendeleo ya Tanzania. Kwa hivyo napofejea barabara, napokataa kutupa uchafu barabarani, tayari mimi nafanya siasa. Kwa hivyo natengeneza nilipo, nachunga nilipo. Huyo mlima walokole wengi hawapo. Kwa hivyo wakifikiria siasa wanaona tu chama. Chama ni vizuri, ni organization, ni kama kanisa, ni kama vingine. Lakini siasa, ambao mlima wa siasa lazima walokole wawepo na wasijiweke nyuma. Kuna wengine wanasema hatuwezi kuingia kule, sisi ni kuomba tu. Mungu anataka kama ni bungeni uende ukalete mawazo, na kama ni mjini ukisukuma wanafunzi waende shule, umefanya siasa. Sio mpaka uwe mwanasiasa serikalini. Mimi nawalipia wanafunzi shule. Mwaka jana nimenunulia wanafunzi 290 vifaa vya shule. Na walipia wanafunzi zaidi ya 10 na ngapi shule, watatu walimaliza university. Sina hata mpango serikali wajue. I do it for God, kwa maana najua niyo siasa ni lengo la kuendeleza maendeleo. Mtu akikuona hiyo picha, Mungu ataonekana mkubwa hiyo sehemu. Inakuja mlima wa nne ambao ni mlima wa education, elimu. Kama walokole hawaingii katika vitu vya elimu, kesho tutakuta watu wabaya wanakuja kuwafunza watoto wetu, na mwisho wa siku watawafunza ujinga na tutapoteza. Kwa hivyo lazima walokole wawekeze katika mambo ya shule. Wajue hiyo ni mpango wa Mungu. Mungu akiwa mkubwa shuleni atakuwa mkubwa kanisani, lakini Mungu akiwa tu mkubwa kanisani watatuona wajinga wapiga ngoma. Lakini Mungu akiwa mkubwa kule shule watakuja kanisani wakutana na Mungu. Kwa hivyo we have to invest katika vitu ambavyo vinaweza kufanya Mungu aonekane mkubwa pote. Kuna kuja wengine mlima ni media. Walokole wengi hawajui kama hii media ni mlima, na huu ni mlima mkubwa kuliko, na wakiuacha wao wengine watauchukua. Na hapa kwenye media ndipo ambapo watu wanaelimika kuliko kitu chochote. Kwa hivyo mtoto mdogo atalala chumbani kwa anaangalia video, mtu mkubwa ataangalia video. Kama sasa walokole hawatafuti nguvu ya kuwa na nguvu kwenye media, nikuonyesha platform yangu ya Facebook Bujumbura inafuatiliwa na watu wengi, watu wengi. Kwa hivyo mimi nikiposti asubuhi, posti nilifanya jana ilishatazama watu 67,000. Watu 67,000, nikisema nifanye mkutano watu 67,000 utanigharimu watu wengi, pesa nyingi. Lakini mkutano wa watu 67,000 naofanyia kwa simu yangu na wanakuwa wengi na wanafuata. Na video imeangalia watu milioni 1 kwenye Facebook. Usema ufanye mkutano wa watu milioni 1, mimi naandaa mikutano mikubwa mikubwa ya stadium. Mkutano mmoja anachukua milioni 200 ya pesa ya Burundi. Sasa fikiria hapo kwenye Facebook watu milioni wanafuatilia bila sijatumia milioni 200. Kwa hivyo mlima wa media walokole waushughulikie, waache kujifungania kanisani, wapambane, wawekeze, watie pesa, wafunguke macho, wafunguke macho. Amerika ilikamata dunia kupitia media. Sote tulikuwa mashabiki wa Rakeli na tujua anafanya nini, kwa maana alikuwa kwenye media. Kwa hivyo kanisa zide kwenye media, naeleweka. Kuna wengine mlima ambao nifika kwa mlima wa tano nadhani. Kuna wengine mlima ambao ni mlima wa michezo, wa utamaduni. Unajua kama hivi Cristiano Ronaldo angelikuwa Mkristo wa kanisa fulani, hiyo kanisa si ilikuwa ingekuwa sawa? Sasa kwa nini Sasa walokole tuna tatizo.
Lingejaa?
Mama anachukua mtoto wake anampiga fimbo, mjinga, unacheza mpira, utauna akili. Kisha mama huyo huyo jioni ni shabiki wa Cristiano Ronaldo. Umefanya nini? Umefanya nini? Unaua Cristiano wako, unashabikia Cristiano wa Ulaya. Kwa hivyo walokole wajue kwamba Mungu, kuna vipaji vya rohoni, kuna vipaji vya mwilini Mungu alitupatia, na hivyo vyote lazima vitumike kwa kupeleka mbali Injili. Kama wakiwa makini, wawaache watoto wao, kama ni football, kama ni basketball, waache wacheze wao wakali, wajue, kwa maana watapoinuliwa wao kule, si akifunga goli anaonesha Yesu ni Bwana, si Yesu anatambulika kuliko hata mchungaji mmoja na watu wake 50 hapa, hata fikiriaga mtu yoyote. Kwa hivyo Cristiano Ronaldo angekuwa anatangaza Injili leo tungekuwa na walokole wengi. Kwa hivyo michezo wakubaliane nayo. Ya mwisho ni biashara, mlima wa biashara walokole wengi wamo. Kila nchi na kanyaga ndani. Ukiona kanyaga Tanzania sahihi, nafikiria Injili, nafikiria biashara. Maana haiwezekani Injili ifike mbali kama hakuna pesa. Kwa hivyo nikisimama hapa mi Tanzania na naongea Injili, najifunza biashara. Ni biashara gani zafanya Tanzania tu Bujumbura? Nikitoka hapa nitakuwa Dubai. Niko nafungua kampuni yangu ya Dubai ya kuandaa event kwa ajili ya nchi, maybe wa Tanzania kama wako na siku ya kusherehekea uhuru, wakitaka kusherehekea uhuru Dubai, wapite kwa kampuni yangu ili mimi niwaandalie. Hiyo hainizuii kutangaza Injili, inanitengenezea mazingira ya pesa ili niweze kutengeneza Injili bila kumuombaomba mtu. Na Injili yoyote inaambatana na mchungaji kuwaombaomba watu, inampotezesha heshima. Kwa hivyo mwisho wa siku anamuona ombaomba. Na sio vibaya watu kumpatia mchungaji, lakini kama mchungaji anageuka ombaomba, Wakristo watakuwa nini? So kwa hivyo ninaamini kwamba tukifunguka macho, hii sio tu ujumbe napatia Tanzania, anywhere I go.
Kama nikifika Kongo nawaambia hii milima misaba sisahau kuisema. Na sasa be careful, kuna vitu vingi vinafanyika kama saa hii, kama wachungaji saa hii wakielewa hii kitu mimi nafanya saa hii, kuliko kwenda sokoni akapige fujo, haleluya, huko Keni, ashwane na wachunga soko, akorofishane na serikali bila sababu. Sina kuja hapa sasa tafikia watu milioni 1, si wengi watasikia. Na hapa si ninatangaza kwamba nilikuwa mfanya dhambi, Yesu akaniokoa. Nilikuwa mzinzi, Yesu akaniokoa. Nilikuwa mvuta bangi, Yesu akaniokoa. Nilikuwa mlevi, Yesu akaniokoa. Nilikuwa maskini yatima bila matumaini, Yesu akaniokoa. Nilikuwa wakulia bila matumaini, leo niko sawa. Nilikuwa yatima ambao nahitaji kusaidiwa, leo niko ambaye nasaidia wengine. Kwa hivyo Yesu anaweza katangazwa vema tukifunguka macho.
Sawa, mimi kuna kitu moja nataka nikuulize kidogo.
Ndiyo.
Unaonaje, umeistudy kidogo injili ya Tanzania, umeiona? Sababu kuna mtu hapa anaunguruma anaitwa Askofu Boniface Mwamposa Bulldozer. Hapo kwa Tanzania ndio ambaye anakimbiza. Sasa labda kwako wewe umestudy injili ya Tanzania, umeiona imekaa kaa vipi? Labda neno lako ni nini?
Ndio, unajua kwenye vyombo vya habari hauwezi kukosoa. Kwa maana pia yule ambaye Mungu amemuita, anamuita kwa malengo yake. Mungu anaweza kumuita mtu watu wasielewi anachokifanya, lakini akawa aliongea na Mungu wake. Tanzania iko sawa, watu wanampenda Mungu. Mwamposa bulldozer ni bulldozer, kama watu wanajikusanya watu 50,000, 100,000 sehemu moja. Hizo nguvu sio za mwanadamu, ni nguvu za Mungu. Tatizo ya Afrika, kila ukifanikisha watakwambia wewe Freemason. Hiyo ni tatizo ya Afrika. Hata wewe sasa hii nunua gari 10 kwa pamoja na mama yako atakwambia ulienda Freemason. Hapana mtu mbali na jirani yako. So hiyo ni Afrika, hiyo ni tatizo ya Afrika kote. Mimi mwenyewe wananijua kama Freemason. Kwa hivyo kuna mtu hawezi kukubali hata ulie kama mimi akumwambia mimi na Yesu. Atakwambia jamaa ashafika huyo, ashakula huyo. Hiyo ni tatizo. Na tatizo gani? Ni roho ya umaskini na roho chafu ya kumzuia mtu asipige hatua. Kwa maana ukishakia mtu akikushakia kama ulienda Freemason au ulipata pesa juu ulifanya dawa. Kwa hivyo ameshajitoa katika kutafuta, maana ashajiambia hawezi kama wewe. Ni roho imemzuia yeye, lakini watu wapo wazuri hapa na Mungu aibariki Tanzania. Tanzania is a good country. Kwetu si
Wachungaji gani ambao umewafuatilia Tanzania? Uwaga unawafuatilia, unawasikiliza?
Kinyume na Mwamposa, Gwajima anajulikana sana.
Askofu Gwajima.
Gwajima Aisha kuja Bujumbura, Aisha Mliri, Elisha Mliri au tu sana ndio.
Sawa sawa. Kauli yako ni nini sasa kwa Watanzania?
Kauli nikileta yangu haitakuwa na msaada mkubwa, namaliza kusema kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili ya maisha yangu. Leo hii popote ulipo unaweza ukampokea Bwana Yesu. Nadhani tutaongea baadaye mambo nyakati nyingine, lakini leo hii popote ulipo unaweza ukampokea Bwana Yesu. Acha nikupe kama picha hii. Mtu mmoja alisema hii hadithi ambayo hii picha inaweza kutusaidia sisi wote na walokole itawasaidia na watu wengi watampokea Yesu najua. Mtu mmoja alikuwa na nyumba ya vyumba vitisa. Kisha Yesu akaja kwa huyo mtu.
Ana nyumba?
Nyumba ya vyumba vitisa.
Vyumba 9.
Vyumba 9. Yesu akaja mnyumba huyo mtu. Yesu akaja anataka kulala. Huyo mtu akamwambia chukua chumba kimoja. Ni kama tu picha hivyo. Kisha usiku shetani akaja. Shetani alipogonga ule mtu akaenda. Shetani akampiga akampiga. Huyo mtu akamwambia Yesu, kwa nini uko mnyumba yangu unamwacha shetani anipige? Yesu akamwambia mimi sitawali kwa sikupewa. Maana Biblia inasema napiga hodi atakaye, napisha hodi atakayefungua nitaingia na nikae naye, kwa unamkaribisha ndipo hapo. Kwa hivyo nataka kusema nini? Mwanadamu lazima ampokee Yesu pote. Watu wengi walimpokea Yesu moyoni, lakini hawakumpokea Yesu katika pesa zao, hawakumpokea Yesu katika biashara zao, hawakumpokea Yesu katika relation zao. Mwanamke anaweza kuwa ni mlokole, lakini hataki Yesu aingie katika mambo ya relation. Kwa hivyo popote ambapo mlokole anapigika, ajue kwamba yeye ndo alimfukuza Yesu. Kwenye Yesu ni mfalme, Yesu anatawala. Kwa hivyo
Ukimwona mtu anateseka labda hajapata, hajaolewa au hajaoa, hajamkaribisha Yesu kwenye maisha yake.
Amekaribisha Yesu rohoni. Yesu anaingia kwa unataka. Kwa hivyo watu wengine wanampokea Yesu ili kesho aende mbinguni. Lakini mimi nimempokea Yesu niende mbinguni kesho, nimempokea Yesu kwa pesa zangu, nimempokea Yesu kwa biashara yangu. Mimi niko najenga mji, niko najenga kama hekta 4 hivi, nataka kujenga, utakuwa na mji uko na nyumba kama 20, hoteli, hospital. Sio kwamba nilikuwa tajiri, sio kwamba nilikuwa na pesa nyingi. Nilimkaribisha Yesu na nakupa maono na picha. Kwa hivyo kila mtu ambaye ananisikia, kama hujampokea Yesu hata mara moja, ni muda mzuri kumwambia Bwana Yesu, karibu maisha yangu. Atakusaidia alivyonisaidia. Lakini kama ushampokea Yesu, mwambie Yesu karibu na hapa. Biblia inasema hivi, walompokea ndio waloamini jina lake, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sio yeye alitupokea, ni sisi Tulimpokea. Kwa hivyo ukinipokea wewe lazima wewe njoo unishughulikie. Malaika watatu walipokwenda kwa Abraham, Abrahamu alipowapokea wakashiba, ndio waliacha ahadi. Kwa hivyo Mkristo anapompokea Yesu amshibishe. Kumshibisha Yesu sio kumpa chakula, ni kufanya vile anavyotaka mpaka atosheke. Akitosheka atakupa ahadi. Mimi nahakikisha aliye na Yesu yuko na uzima. Biblia inasema aliye na mwana yuko na huo uzima, sio uzima wa kawaida, ni huo uzima, huo uzima ambao unaitwa uzima tele, ambao unaitwa uzima tele, uzima ambao huo uzima ni uzima tele, ni uzima wa milele. Kwa hivyo anayepokea huo uzima tele na uzima wa milele, hata ukimwibia 10 si yuko na tele, hajapungukiwa. Kwa hivyo ujumbe wangu ni huu kwa mtu yote ambaye hajampokea Kristo, mpokee aingie katika maisha yako. Kwa mtu yote ambaye alifuata hii habari sahihi, anza kutafuta jinsi gani hiyo milima yote Yesu atawale, na tutapomfanya Yesu mkubwa mambo yote tutakuwa wakubwa, maana tunapomuinua tunainuliwa sisi.